So mpaka sasa hivi kitu ambacho nimejifunza kwa wanaume nyie, kwanza you are so selfish, I'm sorry. Wanaume ni mtu ambaye hutakiwi kupoteza muda ukikaa yani upoteze muda usahau ndoto zako kwa ajili ya mwanaume. Hapana, mtanisamee tu. Yani mapenzi yapo, pendaneni, lakini usisahau ndoto zako. Ndoto zako ziwe za kwanza, mtoto wako awe wa kwanza, ndoto zako, hasa kwa watu wenye watoto. Yani ndoto zako ndo yani zione kama kitu cha thamani kubwa kuliko chochote. Kwa hiyo kama itatokea kuna mtu mnapendana, mpendane, lakini usisahau kwamba anything can happen. Usione kama ndo umefika, yani usi expect chochote. Kwa kwenye mahusiano, lakini usitegemee kwamba huyu ndo utadumu naye, kwa sababu huwezi kujua kesho. Afu people change. Mtu anaamka leo anakuambia, anakuonesha kwamba wewe ni wa muhimu kwenye maisha yake, wewe ndo kila kitu, ndo pumzi yake. Kesho akiamka ni kama hamjuani tena, ni kama hajawahi kukufahamu tena. Kwa hiyo wanawake, yani unajua sisi tunaweza. Kwa hiyo sasa hivi tu focus zaidi kwenye vitu vya maana zaidi, yani business, na simaanishi hivyo. Yani ni matarajio yangu pia baadaye, sio sasa hivi, baadaye. Kwa sababu unapokuwa kwenye ndoa kuna vitu inakusaidia. Unatulia zaidi, kuna magonjwa sasa hivi kuliko kuhangaika kuwa na huyu na huyu na huyu, kesho mmeachana na unakuwa na mwingine, bora ukatulia. Kwa hiyo muda ukifika, sio sasa hivi, mapema, jitengeneze kwanza maisha yako.